Ladies and gentlemen, as you all know, Ndindi Nyoro alikuwa ametolewa kwa ile budget committee ya William Samoei Ruto. After that, some members of parliament like Junet Mohamed walianza kucomplain kwamba yale yote Ndindi Nyoro alifanya Kiharu constituency, hakuna MP yoyote anaweza fanya na hii pesa yenye wanalipwa. Ukisikia MP ana complain kwamba mwenzake amefanya kazi kuliko yeye, hiyo ni jealousy. Hiyo ni jealousy. I used to say that success doesn't matter whether umetoa wapi, umefanya wapi, so long as umepata hiyo alama, unapewa hiyo reward. Hata kama wewe ni kiwete, hata kama wewe ni nani, it doesn't matter mahali umetoa success. So me, according to me, Ndindi Nyoro alitumia hii nafasi vizuri kabisa. Hakuna mbunge yote atatumia hiyo nafasi vile Ndindi Nyoro alitumia hiyo nafasi. Aliweka tiles kwa primary schools zote in Kiharu, the same to secondary school and even CBC. So wale wako na tumbo kubwa wameanza kulalamika kwamba alikuwa anaiba pesa ndio afanye nayo hizo vitu. The only difference ni hata kama wanaiba pesa, mwingine anaiba pesa anakula na familia yake, pesa ya wananchi anakula na familia yake, wanaenda kufanya nayo biashara zingine Dubai. But na Ndindi Nyoro hata kama ni kuchukua, amejenga nayo kwao. That's the only difference. So I'm not seeing anything wrong if Ndindi Nyoro ameweka tiles kwa madarasa zote. And in politics, nothing just happened. The main reason why Ndindi Nyoro was removed is only interest. William Ruto has used him and dumped him. Ameshaona kwamba hata kwenda Ndindi Nyoro na mwingine, still Ruto will not gain any vote in Mount Kenya. So ameona the only solution ni kutoa yeye na kureplace na wale wengine wenye anajua anaweza pata kura moja tatu. But as things move, Ndindi Nyoro anaenda kuanika kila kitu yenye ilikuwa imefanyika kwa hii serikali ya William Ruto. Kuna matope mtasikia, ndo mtajua hii serikali ya Ruto ni chafu. Ladies and gentlemen, jana Ndindi Nyoro aliongea, watu wamemuoji kwamba anaongea na William Ruto ama aongei na yeye. Alisema kwamba aongei na yeye na hana haja ya kuongea na yeye. Anaongea na watu wenye wameweka yeye kwa mamlaka, wenye walifanya afike hiyo kiwango ni watu wa Kiharu. So anasema anaongeleza Wakenya wengine na Kiharu constituency, au ndio wamefanya nini? Wamefanya kwe MP mara mbili. So all in all, the way things are moving, Ndindi Nyoro is not going to keep quiet going onwards anymore. Anytime from now atajitokeza wazi na aanze siasa ya kutoa William Ruto kwa uongozi. People will believe him. Na vile alikuwa amenyamaza hii muda yote, watu na we only remain with 2.5 year, then tunarudi tena kwa election. So the moment amewacha William Ruto sana sana kabisa, mpaka imebaki 2.5 year ndio ameanza kuongea sasa, watu wengi watabelieve yeye kisiasa. Na as you all know, siasa is all about interest and numbers. So umati kubwa, not only Mount Kenya and other regions, mahali Ndindi Nyoro atatembea na wenzake kuenda kutafuta kura ya kutoa William Ruto, watu wengi watasikiza yeye. Hiyo ndio challenge Ruto atakuwa nayo, ladies and gentlemen. So in my general view, I summarized that Ndindi Nyoro Has done a good job vile inatakikana. Huwezi kuwa wewe ndio chairman wa committee alafu constituency yako inakaa kama sio ya chairman. He lead like an example that a leader is the head of that thing. So constituency yake lazima ikuwe kama example, sio eti mahali anatoka ni mbaya. For instance, Junet Mohamed ni minority whip. Mahali anatoka ni chafu, kuna umaskini hapo, watu hawana kazi, watoto wanakulwa na jiggers, kuna vumbi kwa madarasa. So hiyo ni minority whip. You must lead or you must give an example of a leader. You can not just lead while your backyard is bad. So what Ndindi Nyoro did is a good move. Na hata saa hii akirudi kutafuta kura, hata hawezi toa hata poster, hata akikosa kutoa poster atachaguliwa. Hiyo sura yake ikionekana tu kwa ballot, watu wengi sana watampea kura. Ladies and gentlemen, with those few remarks, thank you very much for watching my video and let us meet in the next video.